Watu wengi wanatamani kujua ni jinsi gani wanaweza kutengeneza video bure kwa kutumia AI. Sasa huyu ni Messi, nimemtengeneza kutumia AI. Huyu ni Obama akiwa anacheza cheza, pia naye nimemtengeneza kwa kutumia AI. Wewe unaweza kutengeneza aina yoyote ile ya video unaitaka bure kwa kutumia AI. Sasa ili kuweza kufanya hivyo, fanya hivi. Kwanza nenda katika App Store au Play Store, download application inaitwa Grok Smartest AI Advisor. Hiyo hapo. Kisha wewe ifungue, bonyeza create videos kama kawaida. Hapo chini kuna sehemu ya kuandika, wewe andika kitu chochote kile unachotaka. Barack Obama dancing in the rain. Design hiyo kwamba Obama anacheza kwenye mvua. Sasa hiyo ni prompt ya sentence moja tu. Wewe unaweza structure hiyo prompt yako ikawa na maelezo mengi sana, ili mradi ufanye kile kitu ambacho wewe unakitaka. Baada ya kunitengenezea, itamuonyesha Obama hapo akicheza kwenye mvua. Sasa sio lazima uandike maneno hapo. Kama una picha yako ambayo unataka hiyo picha ndio unataka icheze, au unaweza ukaitumia kisha ukimaliza bonyeza alama ya kudownload hapo. Kwa mfano ngoja nikuonyeshe jinsi ya kutumia picha. Bonyeza pale kwenye see all, alafu tuchukue sasa hiyo picha ya Lionel Messi. Hii ni picha tu. Sasa tumfanye aonekane kama kwamba yeye anacheza mpira au anakimbizana na huo mpira. Okay, kwa tutasema kwamba Lionel Messi walking on the streets, no, lakini hiyo ni prompt nyingine, lakini ile video inayotengeneza pale ndio Messi anakimbia na mpira, ndio ile pale. Lakini hapa chini tumeandika tena prompt nyingine, ina maana inaweza kumgeuza huyo Messi akaonekana anafanya kitu kingine kabisa. Wewe nikuonyeshe hapa. Hapo tumeambia ituonyeshe Messi akiwa katika mitaa fulani hivi ya Kiafrika akiwa anatembea huku peku peku, hana chochote. Yeah. So hapo utamuona Messi, lakini tena hapo utamuona akitembea peku peku. Okay? So ndio hivyo jinsi ya kutengeneza na unaweza kutengeneza kwako.